Habari za leo wapendwa, natumai mnaendelea salama. Siku ya leo naonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza treatment ya aloe vera. Mbona tunatengeneza hii treatment? Ni kwa sababu aloe vera ina vitamini ya A na E na C ambazo zinasaidia kuchochea ukuaji wa seli zinazosaidia nywele kuota, na pia ina vitamini ya B12 na folic acid inayosaidia nywele isikatike. Katika hii video tunaongeza tangawizi. Mbona tunaongeza tangawizi? Tangawizi inazuia ukatikaji wa nywele na pia hutibu mba. Tangawizi pia husaidia katika matatizo yoyote ya ngozi na huchochea ukuaji wa nywele. Na pia tangawizi inasaidia kuchochea na kusisimua vinywelea katika ngozi ya nywele ambazo husaidia nywele pia kuota kwa haraka. Na ndio maana tunaweka tangawizi, kwa sababu huu mchanganyiko wote kwa pamoja unasaidia ukuaji na uotaji wa nywele zetu za kiasili. Kwa hivyo pale tunaponda tangawizi na baadaye tutaenda kuchanganya katika mchanganyiko wetu wa aloe vera. Na mliona mwanzo jinsi ambavyo tulikuwa tunatengeneza ile aloe vera, tunatoa ule utomvu wa ndani ambao unakaa unateleza, alafu tunachukua yale yanakaa maji maji ambayo yanateleza, tunachanganya na tangawizi kama mnavyoona sasa hivi. Alafu baadaye pia tutachukua karafuu na tutaiponda mle ndani, alafu pia tutachanganya. Najua kuwa pia kufikia sasa, kama umekuwa ukinifuatilia hapa kwenye chaneli yangu, unajua umuhimu wa karafuu. Tafadhali kama unatazama hii video na hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kulike hii video, na pia ukaweze kukomenti pale chini kwenye sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Kwa hivyo ndo hivyo mchanganyiko wetu. Hapa pia tunataka kuongeza karafuu. Mnajua kuwa karafuu pia ni muhimu sana katika uotaji na pia katika kuzuia nywele isikatike. Na pia kuna ile hisia wakati unapaka yale maji au yoyote tu ambayo yana tangawizi ndani yake, kuna msisimko fulani ambao unapata kwenye ngozi yako ya kichwani, inakuwa inahisi vizuri. Hapa sasa tunachuja ili tukaweze kupata sasa ule mchanganyiko wetu ambao tunaenda kuupaka kwenye ngozi ya kichwani. Na kumbuka, kama unafanya haya yote, na kukumbusha tena, usifikiri kwamba utafanya siku moja halafu itakuwa imetosha. Hapana, hivi vitu vyote vitakusaidia kama utafanya kwa mwendelezo, na pia kama utakuwa unazingatia mambo mengine, mambo mengine kwa mfano kama kuhakikisha kuwa nywele yako haiathiriki tuseme na mitindo ambayo si mizuri. Hapo tunaongezea mafuta, na yale mafuta nimeongelea kuhusu kwenye hii chaneli, mahali ambapo niliyapata ni mafuta ambayo yana kitunguu ndani yake. Kwa hivyo sasa hapa tunagawa nywele hivi na tunapaka kwenye ngozi ya kichwani, kwa sababu nywele inaota kutokea pale. Na pia kumbuka kama kuna matatizo yoyote ya ngozi, ndo maana tunapaka hapo. Na kama una maoni yoyote unaweza kuandika pale chini, una swali lolote unaweza kuuliza pale chini. Haya, nilikuwa naambia hivi, haya mambo yote naonesha hapa, usifikirie kwamba tunafanya mara moja alafu tunaacha. Unafanya kwa mwendelezo na pia unazingatia mambo mengine ambayo ni muhimu ya msingi, si ndio? Kwa mfano, wakati hata unasuka nywele yako, usisuke mitindo ambayo ni miharibifu, mitindo ambayo itafanya nywele yako ikaweze kufubaa, ikaweze kukatika, mitindo ambayo inasababisha unahisi uchungu ngozi ya kichwani, yaani unahisi tu uchungu baada ya kusuka nywele.
Na pia unahakikisha kuwa unakuwa na hulka nzuri ya kulinda nywele yako wakati yani unafanya hizi treatment. Hulka nzuri inamaanisha kuwa yani chochote ambacho kinaweza kuathiri nywele yako unakuwa makini ili usije ukasababisha nywele yako kukatika. Kwa mfano, kuchana nywele yako wakati nywele yako ni kavu, unahakikisha kuwa nywele yako ina unyevu wa kutosha kabla ya kuchana. Na pia unahakikisha kuwa unatumia shampoo nzuri, na pia muda wote unahakikisha kuwa wakati una shampoo nywele unamalizia kwa kuweka conditioner nzuri. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo tuliweza kumasaji ngozi ya kichwani vizuri, alafu baada ya hapo sasa tunaenda kuifunga hii nywele ikaweze kukaa kwa muda wa dakika 30 au saa moja, itakuwa tayari. Na tunaenda kusuza vizuri, alafu baada ya kusuza vizuri ndo tunaweza kustyle nywele yetu vizuri, au unaweza kuisuka mtindo wowote ambao unakupendeza au utakuwa umeamua hiyo siku. Jamani, nawaambieni tafadhali, kama unatazama video yangu jamani na hujasubscribe, utakuwa unasubiri nini? Mambo mazuri mengi utayakosa, kwa sababu ukisubscribe kwenye channel yangu ndo YouTube watakuwa wanakujulisha wakati tunapakia video mpya. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Unaweza paka hata huu mchanganyiko katika nywele ambayo umeisuka. Haya.